Hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma tumeshuhudia mechi ya ligi kuu ya wanawake, mchezo uliokutanisha Yanga Princess dhidi ya Baobab Queens, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa bao 2-1. Mchezo huu ulikuwa ni mtamu kweli kweli, mtanange ambao umeenda wa kukata na shoka. Baada ya mchezo huu tumefanikiwa kuzungumza na makocha wa timu zote mbili wakijinadi, ambaye ameshindwa anasema ni wapi ambapo amekwama, lakini pia yule aliyepatia akazungumza ni mbinu gani ambazo amezitumia. Tuanze na kocha wa Yanga Princess, ana lipi la kutuambia?
Kwanza tunashukuru kwa kupata ushindi. Tumekuja Dodoma kuja kutafuta point 3 muhimu kweli tumezipata, lakini mechi imekuwa ngumu sana hapa Dodoma kwa sababu moja ni kwamba tumetembea usiku sana na kufika hapa watoto wamechoka. Kwa hiyo unaona kila message unayopeleka ni kama haifiki kwao. Lakini yote kwa yote ni kwamba tulikuwa tunategemea tupate point 3, tumepata point 3, tunashukuru Mungu. Sasa hivi tunaangalia kwenda kutafuta point 3 zingine mkoa wa Iringa.
Tuseme phase hii imekamilika kwa kiasi gani? Maana wewe unakwenda kwa phase. Phase hii imekamilika kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa imekamilika kwa sababu nimeshachukua point 3 hapa, kutoka hapo naenda nikichukua 3 za Iringa, phase kamili kwa raundi ya kwanza ilikuwa imekamilika. Mkumbuke kuna timu zingine hazijafika mpaka kwenye vituo mpaka sasa hivi bado. Sisi bado tunafika kwenye vituo vyote mpaka sasa hivi, na mwendo tunao kwenda nao sio mbaya, unaleta nguvu kwa mashabiki na kwa timu yenyewe binafsi.
Labda mwalimu, kwa tathmini yako tu wewe kama mwalimu, tumeona umekuwa Simba huko sasa hivi Young Africans. Unaionaje ligi yetu sasa inakuwa kwa kiasi gani?
Ligi ni kubwa, ligi ni kubwa kwa sababu ukiangalia hata tofauti ya pointi hazidiani sana. Unaona anayeongoza ana pointi 13, anayefuata ana pointi 10, kama hivi tumeshafungana kwenye pointi 10 na unakuta gap sio kubwa sana. Kwa hiyo ligi ni ngumu na ligi inapendeza kwa sababu ya ushindani umekuwa mkubwa.
Lakini pia kocha wa Baobab Queens ana lipi la kutuambia baada ya kushindwa kutamba uwanja wa nyumbani?
Of course tunakwenda kiwanja cha mazoezi na kufanyia kazi, lakini kwamba tumefungwa kwa kutokana na matatizo ya makosa ya mchezaji wetu mmoja mmoja. Pana makosa ambayo timu kiujumla na kosa la mtu mmoja mmoja kutokutimiza majukumu ndio ilitufanya tupoteze mchezo wa leo.
Tumzungumzie pia Jamila kwa ufupi. Tumeona kiwango chake kimekuwa sio kile ambacho wakazi wa Dodoma na mashabiki wa Baobab wamekuwa wanakitegemea kutoka kwake. Labda nini shida kama wewe kama mwalimu umeiona kutoka kwa mchezaji huyo?
Mipira inachezwa kwa mbinu sana, mara nyingi inakwenda kufiza uwezo wa mtu yani. Kwa hiyo tumecheza kwa mbinu sana. Kwa hiyo kila mtu atimize kile ambacho anatakiwa atimize. Hatukumwacha mtu acheze individual. Tumecheza the team, kwa maana kitu hicho lazima kisionekane. Kwa sababu ukiangalia na quality ya team tuliyokutana nayo.
Ina maana gani sasa kuelekea mchezo ujao?
Ndio hivyo, lazima tukasake pointi. Tumeangusha leo, tunatumia lazima tukapate point to balance mzani.
Endelea kuwa karibu na Uhondo TV ili kupata update mbalimbali za kimichezo. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, nyuma ya kamera yupo right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.